Je, unamjua mzee Bambaulo? Na
Ndio kweli kabisa, Rashid amesema ukweli ya kwamba tuna uhusiano naye, manake baba yake marehemu mzee Bambaulo ambaye alikuwa ni mzee wa Kidigo na baba yangu hayati Jaramogi Oginga Odinga walikuwa marafiki wa kidhati na wakala chale ya Kidigo ambayo sasa yani inakatwa hapa kwenye vidole, kila moja inakatwa, alafu wanachanganya damu. Kuchanganya damu hiyo sasa wanakuwa ni kama wandugu wa nyumba moja, wamezaliwa kwa tumbo moja. Okay? Jaramogi akalala huko kwa mzee Bambaulo. Sasa ilikuwa kila mara kwa mara akitembelea huko, alikuwa analala huko kwa mzee Bambaulo. Na mimi mzee Bambaulo alipofariki nilienda kumzika. Ikawa Jaramogi alikuwa tayari amefariki. Na nikakaa huko siku mbili. Na baadaye wale wazee wa Kidigo pale chini walinichukua kama mwenzao mpaka mimi nikapewa jina la Kidigo. Na jina langu la Kidigo naitwa Gakweli. Kwa sababu mimi nikienda kule, mimi ni mwenyeji wa huko. Huko Udigoni huko.
Sasa kama wewe uko na jina la Kidigo, Rashid hana jina la Kinyanza, sasa mupandike jina la Kinyanza pia hapo.
Mpatie jina ya Omolo.
Baba, unaponipa Omolo ina maana gani Omolo?
Omolo ni kama hili ya Amolo. Ni yule mtu ambaye alikuwa anajua sana kupita kwa ni wakati kuna shida.
Kupenya, kupenya.
Kupenya na kupita.
Mtaalamu wa kupenya.
Ndio.
Tutapenya mwaka 2017. Tutapenya.
Penya, wapende wasipende.